Bila ya hapo huondoki, na hakuna mtu wa kukuua. Shike mkono mwenzako, hakuna mtu wa kukuua kama kusudi lako halijaisha. Hayupo, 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 hayupo mpaka kusudi liishe. Hayupo, hayupo. Si mimi tu, na wewe. Kitu gani kinamfanya mtu afe? Ni kwamba lile kusudi ulioitiwa limeisha, au wale watu ambao yuko sehemu ambao hata hajui kwa nini yuko pale, hajui kusudi lake, yuko tu. Mwamba wenye imara hata ndimi elfu elfu. Lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Kazi yangu ni nini? Kazi. Yesu alipowaita wanafunzi wake wenye kusudi linalofanana yeye, baadaye Yesu mwenyewe akafa msalabani, akaenda mbinguni. Alipokufa msalabani, kuna baadhi ya wanafunzi wakarudi kwenye shughuli yao ya uvuvi. Yesu akamtokea Petro akamwambia, Petro, vipi? Unanipenda? Nakupenda, lisha kondoo zangu. Anavua samaki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mtu unashambuliwa mpaka unarudi nyuma kidogo, ni jambo la kawaida. We sio wa kwanza. Ukisikia sauti na kuita Bwana, mimi amka. Na sisi Ufufuo na Uzima tuna mila, hata kama ungeenda mbali mpaka pande za mwisho za nchi, ukisikia Baba na kuita, nenda kana kwamba hujawahi kwenda mbali. Tembea kwa mikono miwili. Sisi hatuna yale mambo kwamba ulikuwaga wapi, ulikuwa mwizi. Hatukuulizi ulikula nini, hatukuulizi ulikosea nini. Ni mapenzi ya Mungu mtu arudi kwa Bwana, arudi kutoka mbali. Na kuanzia wiki ijayo tunaanza tena operation Rudi Nyumbani, Baba anakuita. Rudi nyumbani, Baba anakuita. Na Mungu akitupa neema mwaka huu tutakuwa na mikutano tena ya kupita wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa. Why not? Kuhubiri Injili ndio kazi yetu. Sasa hebu sema wewe unayenitazama, kifo kimeondolewa juu yako, cha magonjwa, cha balaa au cha kupangwa, mpaka utimize kusudi ambalo Mungu ametaka. Piga kelele useme haleluya. Narudia tena, wewe unayenisikiliza, bila kujalisha umetoka wapi, umekosea mara ngapi, mauti imefutwa juu yako, juu ya biashara yako, juu ya watoto wako, mpaka lile kusudi la milele aliyekuitia Bwana litimie. Kuna mambo yalitabiriwa juu yako hayajatimia. Kuna unabii juu yako haujatimia. Kuna mipango juu yako haijatimia. Ninaamuru 2026 mipango ambayo haijatimia itimie. Piga kelele, sema haleluya. Kaa kidogo. Sasa hebu sema kwenye kutimiza mipango, in fulfilling your destiny, kuna watu Mungu atakutumia.